Ramadhani itarudi kwa Mwenyezi Mungu na itaeleza Ramadhani walivyopokea umma, wanipokea vipi, wanishughulikia vipi, walisimama vipi na mimi. Huyu ni mgeni, ni mgeni mkubwa akirudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio zile somu zilizoelezwa na Mtume Muhammad. Kuna somu zitakuwa zina tundu, yani tumefunga lakini hapa kusengenya, urongo, nini, kutupa swala, kufanya hivi, zile somu hazikukamilika. Na kuna somu za watu zenyewe safi kabisa, kila kitu wamefunga. Ukiangalia kweli hawa ni aswaimuna, hawa wamefunga, ndio utapata la'allakum tattakun. Hiyo la'alla ienda kwa watu namna hiyo, kila kitu wamechunga, yani mpaka mtu ajua hii tende ni ya halali, huu mkate ni wa halali, hii juisi ni ya halali, hiki chakula changu na watoto wangu ni cha halali. Bas, chunga halali. Hakuna hababaiki, ashtuki, hataki mengi akhi, hataki kuwa na mali mengi, hataki kuwa na chakula kingi, ataka chakula cha halali. Umuhimu wake chakula cha halali, sio mimi na wewe, sisi tutaka tupate. Wayuhibbuna almala hubban jamma, na wapenda mali mapenzi makubwa. Yani fikra zetu ziko kwenye mali kiasi hata utafika mahali utie saini, uandike vocha ya urongo, utaweza hata pengine kudhuru mtu, wewe upite na ufaulu. Haisaidii ndugu yangu, kuna hisabu mbele ya Mola. Na ndiyo Mtume Muhammad akasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Angalia Mtume Muhammad, sababu binadamu anazo hisabu, ayajua aliyofanya. Umefanya mangapi, yote yatakungojea yaumul qiyama. Mtume Muhammad asema, aliwaambia masahaba maneno makubwa, ataduruna manil muflis, mwamjua aliyefilisika? La, masahaba wajua kawaida, sema la. Sasa ni mtu ambaye alikuwa ana dinari na dirham, alikuwa na mali dinari na dirham, akafilisika, hana tena kitu. Mtume akawaambia, hadha muflisu dunya, huyo ni alofilisika duniani. Mimi nawauliza alofilisika akhira. Sababu akashindwa. Mtume akamwambia ni yule aliyekuja na swala na saumu na zaka na hija, zote amekuja nazo, ameswali, amefunga, amefanya mambo mengi, lakini dharaba hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. Mtume Muhammad pamoja na swala na saumu, lakini amekula mali ya mtu na mwenyewe amdai, na duniani hakumweza, ni mtu na nguvu na pesa. Leo mashtaka yake yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Alipiga mtu, ndio pale Mtume sallam asema kuna mtu utahukumiwa enda peponi. Hadithi sahihi ya Habib Muhammad. Enda Rabbi, lakini alinidhulumu mimi, huyu alitembea na ahli yangu, huyu alikula mali yangu, huyu alifanya kadhaa. Arudishwe. Mwenyezi Mungu atamrishwa malaika wamrudishe badala ya kwenda peponi. Ataelezea wewe una kadhaa na kadhaa, thawabu itamalizika yote yale. Mungu atasema thawabu zake zote apatiwe huyo aloshtaki. Allah. Swala, saumu, zaka, hija zote apatiwe huyo, hana chochote. Muda aonekana alikuwa hana madhambi, muda ametokea mwingine, ya Rabbi, hata mimi nifanyia na mwingine. Mwenyezi Mungu atasema thawabu zimekwisha, mbe malaika tukueni madhambi yake, madhambi ya hawa walioshtaki, madhambi ya hawa walioshtaki yote mpatieni yeye. Ana huyo ndio Mtume kasema ogopeni sana mtu kusimamishwa na kama yeye ni muflisi wa akhira. Na leo ndio utaona maisha yetu, tuweza kwa twaswali, twafunga, hata tahajudi, tusoma Qur'an, lakini tuna mashtaka, tuna mambo ambayo yametufika hapa. Tumekula mali ya watu, hatukuleta toba, hatukuregesha. Tumesengenya mtu, Hatukumomba msamaha. Tumekwenda na kutembea vibaya na mke wa mtu na nini, hatukuomba msamaha. Tumefanya. Sasa hizi zitu hazisaidii. Hata ukafanya ibada kwa kufanya nini, haya mashtaka hubakia pale pale. Hata ukatubia, madamu umechukua kitu cha mtu, toba yako nkurejesha. Umemsengenya mtu, jitahidi. Wallahi hakuna kitu kibaya kama kusengenya, na hakuna mazungumzo tunayoona tamu kama kusengenya. Wajua mazungumzo ya kusengenya yana raha. Raha tena tuweza kuzungumza, mtu kazungumza dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi, na hakuna msamaha ila ulomsengenya umwambie nimekusengenya. Nani aweza kweli? Hebu angalia sisi sote usengenya, sote. Uko mtu mfuata mtu kwambia bwana mimi nilikusengenya, bwana siku fulani, iko namna hiyo? Ni ngumu, na hakuna awezaye na hakuna afanyaye. Sasa hata tukaswali tujute, tufikirie swala zetu, ibada zetu. Wanazuoni wametoa fatwa, hata kama ule mtu umekufa au ameondoka au umemfikira, ufanye ibada nyingi na usome Qur'ani, umtilie nia, na uswali. Baada ya kuswali hizi swala yako adhuhuri, uswali na nyingine, na ulete toba na uinuke masiku. Hii ni mlango mzuri balotoa ulama. Yani ukifanya zile ibada usitosheke, nisha swali, nishafunga mimi na tosheke. Fikiria na ule ulimtukana, ule mmekula mali yake, ule mmetembea na mke wake, ule mkadhaa. Sasa wanazuoni wasema jaribu uwe na ibada nyingi umkusudie yeye. Tena amesemaje? Laalla, sio kwamba ni hakika, lakini yenda laalla, huenda ule ulomfanya mambo kama haya atakapokuona umemletea mabilioni ya thawabu, henda akakusamehe. Na hakuna mahali pazuri msamaha kama wewe mlango wa pepo wauona ule. Lakini kuna msamaha wa mtu.